Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wasila. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala aliyetupa uhai na afya tukaimaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa salama na amani. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azikubali amali zetu njema, na Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe pale tulipoteleza tukakosea bila kujua. Tukiwa tupo katika siku ya Idi Alfitri, Idi ambayo ni idi ya Kiislamu, Muislamu anatakiwa kuisherehekea idi hii katika njia za Kiislamu. Yako mambo muhimu matatu katika idi hii ambayo Muislamu anatakiwa haya mambo ayafanye. Jambo la kwanza, Muislamu anatakiwa akithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika hii ni sikukuu ya Kiislamu na hii ndiyo ada yetu sisi kama Waislamu katika kuadhimisha jambo lolote jema, basi tunatakiwa tukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, Muislamu anatakiwa amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema aliyopewa ya kupata uhai, akapata afya, akafunga mpaka akamaliza mwezi kwa salama. Wako wenzetu ambao walianza hawakumaliza, kifo kikawachukua, lakini wako wenzetu ambao walianza hawakumaliza, maradhi yakawapiga, ikawa ni sababu ya wao kutokumalizia Ramadhani yao kama walivyokuwa wametaraji. Kwa hiyo mimi na wewe ambao Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia tukaimaliza Ramadhani yetu tukawa tumeifunga kwa salama, basi tunatakiwa tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi katika masiku haya yaliyokuwa bora. Lakini jambo la tatu, tunatakiwa tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, na huu ndio mfumo wa Kiislamu. Pale Muislamu unapomaliza jambo lolote jema, kimbilia kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Kama mwanadamu, yako makosa ambayo unayajua na yako mengine ambayo huyafahamu. Ndio maana hata tunapomaliza kuswali swala, tukipiga salamu, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, kitu cha kwanza tumefundishwa tuseme astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Hivi ndivyo ilivyo, kwa sababu Muislamu unaweza ukafanya amali njema na ukahisi umepatia, kumbe ikawa kuna makosa ndani yake. Kwa hiyo kimbilia kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha kwa wingi katika siku hii. Lakini pia Muislamu tunatakiwa tuhakikishe kwamba kuna vitu tunakaa navyo kando katika masiku haya. Viko vitu vya kujiepusha navyo, kwani hakika vitu hivi vinaweza vikakuharibia amali yako yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunatakiwa tujue kwamba mtu ambaye atakuwa amefunga mwezi wake wa Ramadhani kwa salama na amani na akafanya amali zake njema, kisha akaja akafanya mambo maovu katika masiku haya ya Idi, mtu huyu hana tofauti na yule aliyepata tabu akaenda mtoni akachota maji kwenye ndoo akaja nayo nyumbani akaoga kwa tabu na sabuni na kujipaka, akavaa nguo zake nzuri na kujitia manukato. Baada ya hapo akaenda akaingia kwenye shimo la maji machafu. Amepata tabu ya kubeba vitu vyake, kuchukua maji, kuja kujisafisha na kubadilisha nguo, kisha kwa dakika moja tu. Hivi ndivyo anavyokuwa mtu ambaye amefunga mwezi mzima wa Ramadhani, halafu akafanya adhikari zake na swala zake na ibada zake za aina mbalimbali, kisha kwa dakika 5 tu au 10 ukachafua ibada yako yote hiyo. Jichunge sana Muislamu katika masiku haya yaliyokuwa bora. Jambo la kwanza, Muislamu jichunge na kufanya israfu, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wanaofanya israfu. Israfu ni haramu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wakulu washrabu wala tusrifu, na kuleni na kunyweni lakini msifanye israfu. Innahu la yuhibbul musrifin, kwani hakika Allah subhanahu wa ta'ala hawapendi wafanyao israfu. Katika masiku haya wengi katika watu wanafanya israfu kwa kula kupita kiasi mpaka kumwaga, kwa kuvaa vya kupita kiasi ambavyo havifanani na nafasi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa. Kuna watu wanafanya israfu, mtu kutoka asubuhi mpaka ikiingia magharibi ameshavaa nguo 7, kanzu ya kwendea msikitini, kanzu ya kwenda kuamkia, kanzu ya kwenda kutembelea, kanzu ya kwenda kufanya hivi. Hii ni israfu. Wako wenzako wanatamani hata chakula kile chakula siku ya leo, wako wenzako wanatamani hata nguo ya zamani ya kubadilisha, wewe unafanya israfu.
Mche sana Allah subhanahu wa ta'ala. Najua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuuliza juu ya kila neema aliyokupa, kama alivyotuambia mwenyewe, thumma latusalunna yaumaidhin anin naim. Hizi ni neema Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, umezitumiaje katika masiku haya? Umewatizama kwa jicho gani masikini? Umewatizama kwa jicho gani mayatima ambao wanateseka leo? Wewe unasherehekea na watoto wako mpaka unamwaga, wao hawajui watakula nini. Lakini jambo la pili, katika masiku haya Muislamu anatakiwa ajichunge sana na mambo machafu. Muislamu anatakiwa ajichunge sana na mambo mabaya. Na katika jambo chafu na baya ambalo watu wanalipata sana katika masiku haya ni zinaa. Allah subhanahu wa ta'ala alipotukataza tendo hili alituambia, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, musikaribie zinaa, kwani ni uchafu na ni njia iliyokuwa mbaya sana. Allah ametuambia tusiikaribie. Kuikaribia ni kwa kutizama, kuikaribia ni kwa kuzungumza, kuikaribia ni kwa kuona, kuikaribia ni kwa kushika, kuikaribia ni kwa kutongoza, kuikaribia ni kwa kudhamiria. Haya yote ni mambo ambayo katika masiku haya watu wanayafanya. Utaona mtu amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini akifika siku hizi yeye ndo atakwenda kwenye fukwe za bahari, yeye ndo atakwenda kwenye mahoteli, yeye atakwenda kuwaangalia wanawake waliokuwa uchi, yeye ndo atakayechukua simu akianza kuchati na wanaume au wanawake katika njia ambazo ni za haramu. Yeye ndo atakayetafuta kila mambo mabaya katika masiku haya. Tumche sana Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala anatuona tunaoyafanya. Na Allah subhanahu wa ta'ala, kama wewe ulikuwa wafunga Ramadhani yako ukisubiri tu imalizike ili ufanye mambo yako machafu, manake wewe huna saumu. Saumu Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea malengo maalum, na lengo lake la'allakum tattaqun, ili mupate kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umefunga alafu unafanya machafu baada tu ya kumalizika kufunga, manake takwa haikuingia katika moyo wako. Lakini jambo la mwisho katika ambayo nimeandaa kuyazungumza, lazima Waislamu tuwe na wivu. Mtu asiyekuwa na wivu ni duyuthi, na duyuthi ni mtu muovu sana katika jamii. Lazima uwe na wivu na mke wako, lazima uwe na wivu na mabinti zako, lazima uwe na wivu na madada zako, lazima uwe na wivu na Waislamu wenzako. Katika kipindi hiki ndicho kipindi ambacho watu wanafanya mambo mabaya. Utawakuta wanawake wake za watu, wanawake mabinti za watu, wanawake madada za watu wanatoka katika majumba hali ya kuwa wamejipamba, hali ya kuwa wamejitia manukato, hali ya kuwa wamejifukiza, kwenda sehemu zenye watu, public areas. Mtu anakwenda baharini, mtu anakwenda kwenye hoteli, ananuka udi, ananuka mafuta, amejitia mahina, amejitia mapoda, amejitia marangi, na wakati mwingine yuko na mume wake, yuko na baba yake, bila kujali hilo. We huna wivu? We ni Muislamu wa aina gani? Katika kisa kimoja cha Saad bin Ubaid, huyu alitangaza kabisa akasema, yoyote yule nitakayemuona na mke wangu nitamkata shingo yake na upanga. Maswahaba wakaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakamwambia, ya Rasulullah, Ubaidi amesema kwamba atakayemuona na mke wake atamkata shingo yake na upanga. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawauliza swali, hivi nyinyi mnashangazwa na wivu wa huyu bwana? Mwashangazwa na wivu wa Saad? Mimi nina wivu zaidi, na Allah subhanahu wa ta'ala ana wivu zaidi kuliko mimi. Hivi ndivyo anavyotakiwa kuwa Muislamu. Lakini vipi wewe Muislamu unakuwa huna wivu? Mche Allah subhanahu wa ta'ala, okoa nafsi yako na waliokuwa wako. Allah ameshalisema hili, qu anfusakum wa ahlikum nara, iokoe nafsi yako na watu wako na moto. Vipi utawaokoa na moto hali ya kuwa wawatoa wende wakatembee sikukuu, au wawachukua ukenda nao kutembea katika maeneo ambayo hayafai? Tusiige mila za watu. Uislamu hauna mila hizo mila. Uislamu haumkatazi mtu kwenda baharini, Uislamu haumkatazi mtu kwenda hoteli, Uislamu haumkatazi mtu kutoka out. Mtume sallallahu alayhi wa sallam alikuwa akitoka na wake zake, lakini watoka nao vipi? Huenda nao wapi? Hili ndio jambo la kuangalia. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe idi ya khairi, atupe idi ya baraka, atupe idi ya takwa. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe pale tunapokosea.
Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuitumia Ramadhani yetu na sikukuu yetu katika njia zitakazomridhisha yeye. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe mwisho mwema, tusife isipokuwa ameturidhia. Taqabbal Allahu minna wa minkum salihal a'mal. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.